Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kusogezea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu star wa mziki Gigy Money bana. Gigy Money bana, kaja na yake bana. Gigy Money
Kama ninavyomjua.
Sio mtu wa kinyonge sana, sio mnyonge, yani sio mtu mnyonge.
Sio mtu yani hajapoa.
Sio mtu mnyonge. Kaja bana na mambo mengine leo kuhusu wanaomcheka, wanaomzungumzia kuwa hajielewi anachofanya, hajielewi kama mwanamke, anajifanya kauzu sana.
Wanamzungumzia kwamba
Amewambia hivi, hawajui maisha,
hawajui maisha.
hawayajui maisha bana. Gigy Money huyo mwana mama matata ni mwana kweli, ni mwana mama matata. Unajua Gigy, ndio maana nimekwambia sio mtu mnyonge.
Yule ngumu yule.
Sio mtu mnyonge bana.
Yule ngumu, yani sio kwamba ni mtu ambaye yuko kwamba ni mtu ambaye yuko ni mtu simple simple, kwamba ni mtu ambaye ni ngumu.
Gigy bana, mwana mama matata kunako Bongo Flava.
Bongo Flava.
Gift Stanford almaarufu kama Gigy Money ni Gift. Unajua Gift ni zawadi, Gift.
Za mambo ya zawadi, zawadi. Zawadi gift.
Gift bana. Anasema kuwa asilimia kubwa ya watu wanaokesha kumsema yeye vibaya mitandaoni kuwa anapenda kujichetua hawajui maisha. Asilimia kubwa ya watu wanaokesha kumsema mitandaoni kuwa yeye anajichetua hawajui maisha.
Asema unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza anazungumza hivyo, lakini kwa sababu unajua Gigy ni mtu ambaye yuko faster sana. Yani ni mtu ambaye ni sio kama ni mtu ambaye yuko slow, yuko faster. Yani kwa kila anachokifanya ama kile kitu ambacho kiko mbele yake. Yani hata kama akiwa yupo kwenye media anahojiwa na nini, kwamba ni mtu ambaye yani hana muda, hatumii muda mrefu kuzungumza kwamba si swala si short, kwamba kaua kaua.
Short, short and clear.
Hasa kwa watu, kutulisha watu kama sisi, tena kwa watu ambao tusiokuwa na fadhila, kaua. Huo ndo story zake hizo.
Unajua bana, Gigy ni mtu fulani hivi ambaye watu wengi
Ame official.
wamekwisha kumsema sana, lakini ameona awajibu kuwa hawajui maisha.
Official. Official namkubali. Official.
Wewe ukiona msema tu hujui maisha, kwa sababu maisha yana siri.
Official. Unajua maisha. Alafu na kwa nini umseme mtu? Kwa sababu ukimsema mtu utachelewa kupata mambo yako.
Na ila Gigy bana, hauwezi ukafanya vitu kama hivyo.
Kwa sababu utachelewa.
Unajua tunafanya vitu vingi vingi, yani tunafanya hiki, tunafanya hiki, tunafanya kile kile kwa sababu ya
Ya kusukuma nani? Kusukuma ndani.
yani ni kula tu, yani tumbo tunafanya kwa sababu ya tumbo, hamna kitu kingine tunachofanya. Kwa sababu isingekuwepo tumbo, usingekuwa na njaa, wote tungekuwa tuna relax tu yani. Tunaanza kuangaliana.
Hasa haya, tuhangaike na umeme wakati sisi hatuna nani, binadamu hatupo dunia, umeme umeme
Ndio hivi. Umeona, haujui maisha. Ukicheza tayari. Unaona? Mwanamama huyo bana anaeleza kwamba maisha ni fumbo zito. Maisha ni fumbo. Ndugu yangu, maisha ni fumbo.
sio zito tu. Huwezi kulibeba.
Maisha ni fumbo zito sana.
Kwa sababu hivi kwanza hivi maisha tafasiri yake nini?
Maisha kwa kweli. Hivi kuna mtu anajua tafsiri ya maisha?
Kwa sababu maisha tafasiri yake nini? Kwamba maisha ni tafasiri yake. Maisha ni kula au maisha ni nini? Au maisha ni yale
Kwa sababu ingekuwa ni kula, kuna watu wana pesa ya kula mpaka anakufa. Anatafuta ya nini?
Yani mimi nahisi kwamba ni kitu tu ambacho tunatakiwa tufanye hivyo. Nataka tutafute kipindi chote.
Yaani kipindi chote, kwa sababu maisha bana, leo na kesho sio tufahamu. Yaani kesho yako uifahamu bana.
Hujui itakuwa wapi.
Kwa maisha ni fumbo zito mno. Na kila mtu ana lake. Hivyo hamna wanaosema anajishetua mitandaoni, waache waendelee kuongea, kwa sababu kujichetua kwake ndio kunamfanya yeye na familia yake waweze kuingiza tonge, waweze kuingiza tonge mdomoni.
Mdomoni.
Yaani kujichetua kwa Gigy mitandaoni, mara kakatika, mara kafanya hivi, mara kafanya hivi, mara kafanya balaa hili.
Sio kuingiza tonge mdomoni pia nakwenda nani? Sio.
Hicho ndio kinachomfanya aingize maskodinho hapo.
Ai. Manjani chali. Mimi nakubali kwa sababu kuingiza maskodinho lazima uyatoe. Yaani na kukimbia watoto kwenda uani sijui
Yeah, kukimbia watoto uani. Yaani wao wanapishana uani, yani
Pishana uani. Wewe bado yupo. Ngoja. Si.
hayo mambo ndio yanamfanya. Lakini aliendelea kuzungumza bana
Mimi ni mtu namkubali.
Kuna watu wanakaa kusema wenzao, tafadhali wao ni utazani. Kuna watu wanakaa kusema wenzao utazani wao ni malaika.
Kwa sababu malaika peke yake ndo anayekujua vizuri.
Utazani wao ni malaika, kuwa yani hawajawahi kukosea wala hawajawahi kufanya jambo la
Kwamba hawajawahi kukosea. Maana tafasiri yake kwamba ni kwamba hawajawahi kukosea.
wala hawajawahi kufanya jambo la ajabu.
Kwa sababu malaika anaweza akaulizwa kweli na Mungu kwamba mbona umechelewa?
Mbona umechelewa?
Hawezi kuulizwa kwamba mtu ambaye yuko faster. Mbona
Kwamba hawana kasoro hata moja. Yaani wanaomsema tazani malaika hawana kasoro hata moja.
Jamani,
Yaani wamekamilika. Na wanakuambia mtu aliyekamilika ni mmoja, ni Mwenyezi Mungu. Sasa hawa wengine ambao wanakusema wewe Gigy wewe, tuwataje?
Mwenyezi Mungu. Kwa nini mtaje mtu?
Subiri yeye. Subiri yeye. Wengi wao wananisema vibaya mitandaoni, bado hawajajua nini maana ya maisha. Yaani yeye yuko pale pale. Wanaomsema vibaya mitandaoni hawajajua nini maana ya maisha.
Hawajui. Kwamba mimi nahisi kwamba wanajaribu kutofasiri huu mfumo wanaotumia, hawajui ni mfumo aina gani. Wanaona ni kama vile anachelewa.
Unajua?
Lakini kumbe katika kumzungumzia wao ndio wanachelewa.
Unajua wanasema usimwamshe aliyelala utalala wewe.
Au unaachaje? Unaachaje kula?
Usimwamshe aliyelala utalala wewe.
Unaachaje? Kwa sababu
Hatujajua mfumo wa Gigy wa kutafuta pesa. Kwa nini tumseme?
mimi nahisi huyo mfumo wake na kupelemba.
Kwa nini tumseme?
Unamsema mtu ili wewe.
Tunamsema mtu ili iweje?
Na kwa nini useme?
Tumwache na maisha yake bana.
Kwa nini useme? Kwa sababu wewe tena unajua kwanza mimi nachomsihi Gigy, mimi naomba wataje. Kwa sababu ili akiwataja serikali itadili nao. Maana hao wanachelewesha uchumi wa taifa.
Naona bana.
Wanasimamisha uchumi.
Gigy bana aliendelea kusema kuwa hawajui maisha. Kuna muda huwa anajichetua mitandaoni ili kujipa tu furaha ambayo nimekosa kwa watu ninaowategemea.
Sasa mimi mpaka hapo atakuwa ameshatoa majibu.
Kuna muda yani anajichetua yeye. Yani
Mpaka hapo ameshatoa majibu kwamba kumbe sio bure, wakati mwingine ni kurefresh.
Kuna muda ni anajichetua ili kujua bana Gigy bana we Gigy. Kumbe kuna muda anajichetua. Yaani kuna muda kumbe Gigy anafanya vituko vyake bana ili watu anaowategemea, aliowatenga, anaowategemea, anawapa furaha fulani. Yaani kuna watu maalum ambao wanakuwa amewamisi, labda miss comment zao, kwa wanajichetua,
Kwamba ili kidogo amwagike.
wamwagike vitu pale chini bana. Gigy bana we Gigy wewe bana we Gigy. Sisi ni wapitaji bana, tumepita kwenye ukurasa wako hapo. Hayo mambo ndio alikuwa amezungumza Gigy bana.